Mtazamaji, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Odeke Ojaamong ametoa wito kwa vijana kuhakikisha kwamba wanatumia fedha watakazopokea baada ya kutekeleza kibarua cha kazi mtaani vema. Kiongozi huyo alizungumza na vijana hao kwenye shughuli ya kuzindua awamu ya pili ya kibarua cha kazi mtaani. Robert Malala ni mwandishi wetu.
Akiongea mjini Busia wakati wa kuzindua awamu hiyo ya pili ambayo zaidi ya vijana 1600 watanufaika, Gavana Ojaamong amekariri kuwa serikali ya kaunti imetenga pesa za kutoa mikopo kwa makundi ya vijana, hivyo basi kuwataka kutumia fursa hiyo kubuni makundi na kuweka akiba kisha kuomba mikopo kutoka kwa serikali.
Hii 11,000 shillings also, 11,000 plus. We youth wetu utachukua ufanyie nini? Utaizalisha ama utaenda kuchimbia kwa kaburi chini, ama utaenda kumeza Uganda yote ama kwingineko? That is a big question President anauliza. Nataka nikupigia nikiwa kule ndani, nasema nataka kukuona. Na ile 10,000 tulikupatia ulifanyia nini? Pamoja kuhakikisha program nzima. Hapa Busia tuna cooperative fund. Cooperative fund. Mkiunga cooperative kama vijana, tutawapatia pesa bila masharti yoyote. Mfanyie kazi yenu, muendeleze maisha yenu. Lakini ubaya watu yetu wakishika wataki kuzalisha hiyo pesa.
Aidha, Gavana Ojaamong amewahakikishia vijana hao kuwa serikali yake itawapa kandarasi wale ambao watajipanga vyema na kufungua kampuni ili kujiendeleza maishani.
Lazima tuwe na pesa tunatengea youth pia wafanyie miradi zao. Na saa hii nataka Nancy uende uhakikishe zinapita. Kama barabara huwa tunatenga, tunaweka milioni 3 kutengeneza. Ikiwa kuna youth group itakuja sema, governor, hii barabara tutaimaintain mwaka nzima, na hiyo pesa ni hizo. Ndio sheria limepeleka kule bunge, ikipitisha ikiwekwa, sisi tunakaa tunasema hii barabara kilomita 3 ni ya hii group, na haitaharibika kwa hiyo mwaka. Pothole ikitokea, vijana wanafanya nini? Wanajaza, badala ya kuleta mtu kutoka Nairobi.
International ambayo imebeba watu wa America.
Kwa upande wake, kamishna kaunti ya Busia Joseph Kanyiri, ambaye alikuwa kwenye uzinduzi huo, amewakosoa baadhi ya wenyeji wa mji wa Busia kuwa licha ya vijana hao kusafisha mji huo, wamekuwa na mazoea ya kutupa taka ovyo na kuchafua mazingira.
Mji wetu umeimarika usafi, lakini viongozi na shangaa, vijana wanafagia asubuhi, lakini wakaaji wa huko pale vijana wamefagia wanarudika taka tena. Wananchi wa Busia pia tumakinike, tuwe wenye kupenda usafi, isifagiliwe asubuhi saa 1 saa 2, alafu saa 4 mtu anatupa matawi ya sukuma, matawi ya kunde, uchafu mingi aina mingi. Tusichafue mazingira. Na ndipo hapa mstahiki gavana, tunaomba enforcement yako wafanye kazi.
Kuhusu usemi wa Rais Uhuru Kenyatta hapo jana kuhusiana na masharti ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona, Kamishna Kanyiri amewatahadharisha wamiliki wa mikahawa, maeneo ya burudani na magari ya abiria kuwa watakabiliwa vikali kisheria iwapo watapuuza masharti hayo.
Virabu na bar na restaurant wasiuze pombe. Tunawaomba wale wenye kuwekeza kwa hizo biashara wafuate maagizo hawa. Hatungependa kufikia kiwango cha kusukumana, kwa sababu hili ni jambo tutalifanya na furaha nyingi na nguvu nyingi, tutimize maelekezo ya rais na maelekezo ya Wizara ya Afya. Usafiri ulifunguliwa sehemu kwenda Nairobi, kutoka Nairobi kuja Busia, yale mambo ya cessation of travel yaliondolewa. Pale kwa maofisi zao waweke vyombo za kuosha mikono, waweke sanitizer, zile mabasi zao wapunguze viti, matatu wapunguze viti, ili kuwe na wasafiri kiwango kilichopendekezwa na wizara. Tutaweka vizuizi barabarani na tutatizama kama madriver wanasheti kwamba wametimiza hayo mambo.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Huyu amepeleka baiskeli.
Asante Robert Malala, mwanahabari wetu ambaye siku zote anatujuvya mengi kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji, kukomelea msumari wa mwisho ni swala linalofungamana na elimu katika kaunti ya Bungoma na haswa elimu ya shule.